Takunu manasik alhajj. Hivi ndivyo mjumuiko wa ufupisho wa ibada ya hija. Al-ihramu, at-tawafu yusama tawafu al-qudumi, as-sa'yu baina as-safa wal marwa, thumma al-mabitu fi Mina, thumma al-wuqufu fi Arafa, al-mabitu fi al-Muzdalifa, rami al-jamarati al-kubra, dhabhu al-hadi, halqu au at-taqsiru, at-tawafu al-ifadha, rami al-jamarati thalathati fi thalathati ayami, at-tawafu al-wada'i. Mwenye kutaka kuhiji yalbisu al-ihram, atavaa ihramu yake. Thumma yati ila Maka wa yatufu tawafu al-qudumi, kisha anakuja Maka anaizunguka Al-Kaaba mara saba, inaitwa tawafu al-qudumi. Baada tawaf yati ila sa'i baina Safa wal Marwa, kisha ataanza kukimbia baina Safa na Marwa saba marati, mara saba. Thumma yadhhabu ila Mina yaumu thamin, tarehe 8 ataenda almabitu fi Mina, ataenda kulala. Mabitu ni kulala, almabitu ndio maana inaitwa bait, sehemu ya kulala. Almabitu fi Mina, atalala Mina. Thumma tarehe 9 alwuqufu fi Arafa, ataenda atasimama Arafa. Almabitu fi Muzdalifa, hiyo tarehe 9 ataenda kulala Muzdalifa mpaka asubuhi, ambayo asubuhi yake itakuwa tarehe 10. Hiyo asubuhi yarmi rami jamratil kubra, inaitwa al-aqaba au kubra.
Hiyo itakuwa ni tarehe 10 sasa.
Tarehe 10 ataokota vijiwe saba, vijiwe saba. Ataenda kule Mina huko alikolala tarehe 8. Kuna sehemu inaitwa Jamra, kuna sehemu inaitwa Jamratul Aqaba, sehemu ya kurusha vijiwe ile ya kwanza kubwa, rami Jamratul Kubra, kurusha vijiwe katika sehemu inaitwa Jamratul Kubra au al-Aqaba. Akisharusha vile visaba, dhabhul hadi ni kinachofuatia ni kuchinja mnyama wake. Hiyo tarehe 10, kumbuka tarehe 10. Hii pia ni tarehe 10, zoezi la tarehe 10 huku inakuwa ni Idi. Wa fi nafsi al-yawm, katika siku hiyo hiyo baada dhabhi, kwanza asinyoe nywele zake kabla hajachinja. Ila wala tahliku ruusakum hatta yablugha alhadi mahilla. Allah asema msinyoe nywele zenu mpaka mnyama afike sehemu ya kuchinja. Thumma alhalqu au taqsir, atanyoa upara au atapunguza nywele. Kunyoa upara ni bora, akitaka atapunguza. Mwanamke anapunguza tu kidogo.
Alafu ustadh, wale si, wanyama mnanunuliwa, huwaoni wale wanyama,
Kisha huwa utawaona. Zamani ilikuwa mtu anaenda nao kabisa, mtu anaenda na mtu, lakini siku hizi kumekwa, kwa sababu watu ni wengi, kumekwa utaratibu. Wewe ukishalipa ile pesa yako humo humo ndani ushalipia kila kitu, utaona.
alafu utajuaje anchinjwa?
Sasa ni wale wahusika wanahitajika wanakuwa ni waaminifu, watachinja ule wakati ambao wanajua sahihi mahujaji wamekwenda wamemaliza kurusha vijiwe. Wewe mwenyewe inakisiwa ni kama vile Wewe wakilishe mnyama wako siku ya Idi, mchinjieni siku ya Idi. Kwa hivyo utajua tu saa hii watu washamaliza kuswali, washachinja Idi. Kwa hivyo ikiwa wao ndio watacheleweshwa watapata dhambi wao, lakini wewe utakuwa umekamilisha wajibu wako. Halqu au taksir, tanyoa upara au atapunguza. Thumma hiyo hiyo siku ambayo tarehe 10 yati ila Maka, atakuja Maka, tawafu al-ifadha, tawafu ya kumiminika. Wote mahujaji wote wanahitajika waje pale Maka waizunguke Alkaaba kwa mara ya pili. Tawafu ya mmiminiko ni katika nguzo za hija, tawafu al-ifadha. Akishamaliza sasa tarehe 1, tarehe 11, 12, 13, hizi siku zinaitwa ayama tashriq, ayama tashriq, siku za kurusha vijiwe au siku za kuanika nyama. Akishamaliza kutufu Alkaaba, hakuna haja tena kukimbia baina Safa na Marwa, kwa sababu ashakimbia ile ya kwanza. Kwa hiyo atakuwa amemaliza mambo ya hija. Kilichobakia ni kuendelea kurusha vijiwe siku ya tarehe 1, 11. Ndio hapa sema rami jamarati thalatha, ni kwenda kurusha vijiwe katika sehemu tatu. Kuna sehemu tatu, kubwa, ya wastani na ndogo. Inaitwa aljamratu alkubra, ile ambayo alirusha mwanzo, au inaitwa al-aqaba, jamratul aqaba au jamratul kubra. Hii inaitwa, hii ya pili jamratul usta, jamra ya kati na kati, aljamratu as-sughra, sehemu ya kurusha vijiwe ndogo. Kwa hiyo rami jamarati thalatha ni kwenda kurusha vijiwe katika sehemu tatu. Hapa anarusha vijiwe 7, maana ataokota vijiwe 21, 7 7, yote ngapi?
21.
Na 21.
Ataviokota wakati gani?
Anaokota sehemu yoyote, bora vijiwe 7. Huko Mina, hii iko kule Mina. Kwa hiyo wakati wewe unapoondoka, wewe okota tu vijiwe 7 eneo lile la Mina, vijiwe 7 vidogo, okota 21, vijiwe 21.
Vijiwe si tunaokota kule Muzdalifa, ustaz.
Ikiwa utaokota kule Muzdalifa au labda Muzdalifa uliokota visaba au labda uliokota vingi vya ziada ukasema acha niokote kabisa kabisa, lakini itabidi ukae navyo siku zote hizo kama akiba. Almuhimu, ile siku ya tarehe 11 akiwa na vijiwe 21 atakuja hapa atarusha 7, akimaliza anasoma dua yake, atakuja hapa arushe 7, Allahu Akbar, akirusha kama vile tutaona katika kitabu anasema nini, anaomba dua. Kila akimaliza anaomba dua yake, anarusha 7. Akimaliza hii ya 7 hakuna kuomba dua. Sasa anakuwa amerusha vijiwe 21 ile siku ya mwanzo ya tarehe 11. Kisha anafanya shughuli zake, anafanya shughuli zake, anakuwa ni mtu wa kawaida. Anasubiri siku ya 12, tarehe 12 tena anakuwa na vijiwe 21. Vijiwe 21 tena. Akuja rusha hapa 7 7 7. Anamaliza, anafanya shughuli zake siku ya 13. Ayama tashriki, hizi siku tatu zinaitwa ayama tashriki, ambazo zote.
Zaidi. Tena anakuja na vijiwe 21. Kwa hiyo 21 21, afu ongeza na ongeza ile saba ile ya mwanzo,
50.
Itakuwa ni 70 na kitu au ngapi?
70.
Sa itakuwa ni 70, si ndio?
70. Naam.
Sasa atakuwa amerusha vijiwe 70. Akimaliza sasa amemaliza siku ile anataka kurudi nyumbani, atakuja atafanya tawafu wadaa, tawafu ya kuaga, yuaondoka sasa. Haya ndio yani ufupisho wa hija iko hivyo. Bimaana atavaa ihramu yake, atatufu Alkaaba, atakimbia baina Safa na Marwa, ataenda atalala Mina, atakuja Arafa, atakuja Muzdalifa, asubuhi yake atakota vijiwe, atarusha katika Jamratul Aqabatul Kubra hapa, kisha atachinja mnyama wake, atanyoa nywele zake, kisha atakuja Maka azunguke Alkaaba tawafu ifadha, kisha tarehe 11 atarusha vijiwe 21 katika sehemu tatu 7 7. Tarehe 12. Sasa katika Qur'ani Allah asema faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, yule aliye na haraka, yule ambaye ana haraka hapa leo tarehe ni 10 na mpaka nikae siku tatu hapa narusha vijiwe siku tatu, leo kesho.
13.
Sasa Allah asema faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma, yule aliye na haraka ya kutaka kurudi nyumbani kwao akaamua kumaliza kuvirusha vijiwe vyote kwa siku mbili, amita nitarusha tarehe 11 na 12, fi yaumaini, siku mbili, fala ithma alayhi, basi hakuna ubaya. Waman taakhara, na yule ambaye anataka akhirishe, yani amini nitamaliza mpaka tarehe 13, pia ni sawa. Kwa hivyo aliye na haraka, lakini sio kurusha siku moja pekee. Qur'ani inasema siku mbili au siku tatu. Kwa hiyo aliye na haraka atarusha siku mbili. Aliye ambaye bado nina siku za kukaa anaweza akaendelea kurusha vijiwe siku tatu.
Na ustadh, na sasa hizo siku mbili atakuwa amerusha saba.
Naam. Naam.
Anza kurusha saba, alafu na jioni akaja akarusha vingine saba ama
Yaani hiyo ni siku unaposikia kurusha vijiwe wakati wowote. Sasa hivi nikienda skuli kuna msongamano, wacha niende saa 7, wacha niende saa 10. Naam.
kwa hivyo siku ya pili atarusha 14.
Siku ya
Ya pili. Kwa mfano kama ameamua kwa siku mbili.
atarusha vingapi?
Maanake
Atarusha 14. Kama ataamua mimi leo wacha nirushe 7, alafu kesho mimi nina haraka ya kuondoka. Kwa hiyo atarusha 14. Kishamaliza basi ataondoka. Naam.
Sasa
Ustaz,
Naam.
ile tawafu wadaa, ile ukitufiliza tawafu wadaa utakuwa ndio ukai tena Maka au unaweza ukakaa,
Naam. Sasa wadaa unaaga, unaondoka.
utakuwa ndio unaondoka.
Ukai, unaondoka. Sasa wewe ukishajua mimi bado nipo, hakuna haja uje ufanye wadaa na kumbe bado upo na swala unaswalia hapo msikitini.
Kwa hivyo ukimaliza pale ni uende zako.
Wewe ndio unaondoka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya tawafu wadaa, bi maana ndio anaondoka hivyo. Sio umefanya tawafu wadaa alafu bado unakuja kuswali hapo msikitini wa. Itabidi tena siku ile wataka kuondoka urudi tena uifanye tawafu wadaa. Naam.
Ustaz, hii tawafu ya pamoja niliona sisi pale tulipoenda tulifanya hizi harakati za kurusha vijiwe.
Naam.
Siku tatu tulimaliza Mina zote, tukamaliza vijiwe. Tulipomaliza kurusha vijiwe ndio tukarudi Maka, ndio Maka tukaenda tukafanya tawafu ile pamoja. Tukisha kufanya ile tawafu pamoja, tukakaa ndo mpaka kusafiri, tukafanya ile tawafu ulidai.
Yaani
Ni sawa.
yaani mlirusha hivi vijiwe vyote siku tatu.
Zile siku tatu zote tulibakia Mina, hatukurudi Maka mpaka tukamaliza zile siku tatu, ndio tukarudi Maka.
Naam. Naam. Mkarudi Maka.
Ndio ile siku ile tunaingia Maka tunaenda kufanya ile tawafu pamoja,
Halafu Mkumaliza.
Tukumaliza tunakaa pale mpaka tunataka kuja zetu, ndo tukafanya tawafu lida, ndo tukaja zetu.
Ni sawa pia takdim, haina shida katika hili swala la kurusha vijiwe, ukitaka kuakhirisha, ukitaka lakini hii tawafu ifadha ni lazima. Kwa hivyo kama watu wataona msongamano, kwa sababu kutoka Maka mpaka kutoka Mina mpaka Maka ni kilomita 7. Ukiangalia sasa mtu niende kilomita 7 alafu tena nirudi. Sasa mtu huamua hii mambo ya vijiwe acha nimalizane navyo kwa muda wa siku ile tatu, kwa sababu zote zinaitwa ayyam al-hajj, siku za hija. Na hii pia tawafu ifadha si lazima mje nyote kwa pamoja, sio lazima nyote mwende kwa pamoja, kama vile Arafa lazima pale kwa pamoja. Mtu anaweza kuwa mimi nishamaliza, mwingine labda hajamaliza kunyolewa, wewe ushamaliza, hakuna haja ni wasubiri watu mpaka utakuwa na msongamano. Kwa hiyo kuna mwingine anamaliza anaenda tawafu ifadha, kuna mwingine anasema mimi bado niko Mina, wacha nimalizane na mambo ya Mina hapa ya, kwa sababu vijiwe vile vya kurusha ni kule Mina, wacha nimalizane na kurusha vijiwe 70 vyote nimalize kwa muda wa siku 3, hizo siku 3 mtawalia, alafu baadaye nije nifanye tawafu ifadha, alafu nikae hotelini, baadaye nifanye wadaa. Pia inaruhusiwa, ni sawa, lakini utaratibu huwa ni haswa, utaratibu wenyewe huwa ni hivi. Qulna al-ihram. Ihram tumesema ni ile nguo ya haji, nguo ile anayevaa haji. Ndio maana wanaposema al-ihram, al-ihramu fil miqati, kuhirimia, kuvaa hiyo ihram, uhakikishe umeivalia kabla hujavuka al-miqati. Miqati ni ile mipaka tuliyosema. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka mipaka. Hii hapa mfano al-Kaaba. Mtu asivuke hiyo mipaka ikiwa hajavaa ihram. Wale wanaokuja kutoka upande wa Madina na nchi ambazo ziko nyuma ya Madina kote huko, mpaka wao unaitwa Dhul Hulaifa. Watu wa Madina wasije wakavuka mpaka kabla ya kuvaa ihram, Dhul Hulaifa. Watu upande wa upande huu wa magharibi au kaskazini magharibi ni inaitwa Juhfa, al Juhfa, Juhfa, Juhfa. Watu wa upande huu Dhatu Irqi. Watu wa upande huu Qarnu al-Manazil au Wadi al-Kabir, Said al-Kabir, na huku inaitwa Yalamlam. Wanaotoka upande wa Yemen, Kenya, kote huku kama watapita na huko Jeddah, aya Yalamlam. Hii ni mipaka kutoka hapa, huu mpaka huu, sababu kutoka Madina mpaka Maka ni kilomita 450, 450. Sasa kutoka hapa Dhul Hulaifa mpaka Maka ni kilomita 400, ni kilomita 400. Dhatu Irqi ni kilomita 100. Juhfa.
Juhfa mpaka Maka ni kilomita 186. Mpaka ulio karibu na Maka ni Qarnul Manazil, ni kilomita 68, 78, 78. Yalamlam ni 120 kilomita. Hii ni mipaka. Sasa watu wote wahakikishe ile ihram, wasema al-ihramu fil miqati, hakikisha umevaa ihramu yako kabla haujavuka hii mipaka. Hiyo kila nchi upande wanaangalia sehemu watakayoingilia wao wamevaa ihramu ile. Haya, naam.
Ustadh, saa ingine inawezekana kuhirimia ukiwa ndani ya ndege.
Unaweza hata nyumbani kwako. Almuhimu bora kama sasa hii ni kwa yule ambaye labda anaona kwa sababu ukihirimia tu useme wacha mimi nihirimia hapa hapa Kenya, tayari ujue wewe uko ndani ya ibada ya hija. Kwa hiyo kuna masharti ya, kuna sheria za ihram. Ukivaa ile ihram kuna mambo hutakiwi kuyafanya. Sasa ndio maana mtu anaona nitakuwa ni ihramu ile ni kama umefunga swala Allah, ile takbiratul ihram. Ukishafunga ile takbira ujue tayari kuna mambo umekatazwa usifanye, usicheke, usizungumze, Sasa mtu bwana, mimi hakuna haja nihirimie kutoka nyumbani, itakuwa nimejifungia mambo mengi tu. Wacha mpaka ikifika ule wakati sasa nitaka kuanza ibada ya hija, sababu watu hufika kule Maka, Madina mapema, akataka atembee tembee, azunguke. Sasa umevaa ihramu yako, kuna mambo unakatazwa usiyafanye. Sasa ndio maana mtu anaona wacha niende, nikifika nitafika Madina, nitateremka Jidda, nitazunguka. Ikiwa nitaenda Madina, sasa siku ile nataka kuja Maka, kila sehemu alhamdulillah kumejengwa msikiti. Hapa pana msikiti, pana msikiti, pana msikiti, pana mswala, yani watu wanaoga tawadha na sehemu wanabadilisha nguo, wanaswali sunna zao, ndio wanaanza. Kwa hiyo kama walikuja Madina, kwa hiyo itabidi hata kama alitokezea Kenya lakini akashuka Jidda akaenda Madina. Kwa hiyo siku ile ataka kuja Maka, ahakikishe asivuke huu mpaka wa Dhulhulaifa, yeye atahirimia hapa. Umefahamiana?
Naam.
Ni hivyo. Kwa hivyo almiqati hizi tunaita miqati ni tano: 1, 2, 3, 4, 5. Haya, atawaf. Tawafu ni kuizunguka Alkaaba. Ni kwamba wasema kwa yule anayezunguka Alkaaba kwa mzunguko wa karibu atakuwa anazunguka mita 70. Mita 70. Kumbe ule mzunguko mmoja wa Alkaaba ni mita 70. Kwa hivyo nadhani itakuwa mizunguko saba itakuwa mia ngapi? 490, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo utazunguka mita 490 ikiwa ni mzunguko ule wa wastani. Haya, Safa na Marwa ni na 50. Safa na Marwa 395. Masafa mita kutoka Safa na Marwa, Safa na Marwa ni mita 395 kwenda
Pande mmoja.
kwa mmoja. Kwa hiyo nataka uende urudi, uende urudi mara saba. Haya, Mina kutoka Maka, tuandike hapa, hii ndio Alkaaba ndio, ili tupate hiyo ramani. Mina wasema kutoka Maka mpaka Mina, ambapo mahujaji huhitajika watoke kule waliko waende Mina tarehe 8. Mina kutoka Maka mpaka Mina ni kilomita 7, kilomita 7.
Na wanasisitiza kule kutembea kwa miguu utawahi kufika kuliko kutembea kwa gari, kwa sababu kunakuwa na msongamano hivi.
Kweli. Ni kweli.
Anayetembea kwa mguu atafika mapema sana kuliko kwenye gari, enda polepole, kwa sababu inaenda na watu pamoja sana, watu watembea.
Ni kweli.
Kwa hiyo wanakaa kule, kisha ile tarehe 9 anaondoka anaenda Muzdalifa, Arafa, ambapo kutoka Mina mpaka Arafa ni kilomita 17. Arafa. Sasa ujue we unapotoka Mina kwenda Arafa utapita Muzdalifa, lakini sio njia ambayo utapitia. Ni njia, Muzdalifa ni karibu na Mina sana, lakini kuna njia nyingine inayopitia, ndio maana inakuwa ni mbali, sababu baada ya kutoka Arafa utakuja hivi tena. Hapa ndio Muzdalifa ambapo ni kilomita 7 kutoka Arafa mpaka Muzdalifa. Kwa hiyo umeenda hivi alafu waenda hivi, watembea kilomita 7, ni masafa kilomita 7 ni mwendo fulani. Alafu kutoka Muzdalifa kuja Mina, kwa sababu ukishatoka Muzdalifa utakuja Mina ili kurusha vijiwe, ni kilomita 5 pekee. Sasa ukiangalia hapa ni karibu, lakini kwa kuwa hii ni barabara ya mbali, ndio maana kilomita zake zimekuwa nyingi. Kwa hivyo haya ni masafa. Kisha baadaye akishafika Mina akirusha vijiwe atakuja huku Maka, masafa ya kilomita 7. Haya ndio masafa baina ya, tumeona hapa Mina, Arafa, Muzdalifa na Jamratul Aqaba ndio hizi tumesema ziko Mina kule. Nasimama sehemu ya kwanza kubwa, Jamratul Aqaba, Jamratul Aqaba au Jamratul Kubra, Jamratul Wusta, Jamratul Sughra. Anarusha vile vijiwe pale, akishamaliza haya ndio hizo siku tatu mtawalia, ndio sasa anafanya tawafu wadaa, siku ile anataka kurudi. Na kwa naona tufike hapo, inshallah kesho tutaona sasa kilichomo katika kitabu, lakini huu ni mukhtasar wa manasikul hajj, ibada za hija.